Kama unamaliza mapema kwenye tendo la ndoa kabla mwenza wako hajaanza kufurahia tendo, hiyo sio hali ya kawaida na inahitaji suluhisho. Iko hivi, kitendo cha kumaliza mapema kinaondoa furaha ya tendo. Kitendo cha kumaliza mapema wakati wa tendo kinasababisha ugomvi kwenye mahusiano. Kitendo cha kumaliza mapema kwenye tendo kinasababisha ile hali ya kujikuta mwanaume unapoteza hali ya kujiamini. Unapopoteza hali ya kujiamini inasababisha uwepo wa changamoto hiyo ya upungufu wa nguvu za kiume kwa mwendelezo. Kwa sababu unapokuwa na hofu inasababisha ile hali ya kujikuta unajiona hauwezi. Unapojiona hauwezi ndipo unapozidi kukaribisha matatizo yanayokusababisha ushindwe kushiriki tendo kikamilifu. Sasa kitu kizuri zaidi ni hivi, hii changamoto ina uwezo wa kutibika kwa njia ya kitaalamu bila kutumia dawa kali zenye athari baadaye. Kinachohitajika ni kujua kwanza nini chanzo halisi ambacho kinasababisha umwage haraka na kuanza tiba kulingana na chanzo kinachosababisha changamoto hiyo endelee kutokea. Inawezekana.